Ni asubuhi na mapema sana, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Dave akanafanya mazoezi. Mjomba anajiweka sawa, kisha baada ya hapa mwamba anaonekana yupo jikoni anaandaa breakfast, na hapa akamfuata mama yake ili akamuulize kama na yeye atapata breakfast, huku akamkuta mama yake amelala mchumba wake. Dave akawatazama tu, kisha akarudishia mlango, na baada ya muda mwamba anaonekana yuko mezani anapata breakfast. Mama yake pia tayari ameshaamka, hivyo anakuja hapa na huyo mama anamsalimia mwanaye. Dave yeye anaonekana na hasira sana, kwani hampendi huyo mchumba mama yake. Mwamba anauliza ni kwa nini mjomba amelala hapa. Mama huyo anasema jana walitoka auti alafu akachelewa sana kurudi na ndio maana mjomba alilala hapa. Ila mama huyu anajaribisha kuongea na mwanaye ili amkubali huyo mjomba, kwani siku sio nyingi huyu mwamba ndiye atakuwa baba yake wa kambo. Dave yeye akamwelewa mama yake, ingawa ni kishingo upande tu, yeye hamkubali kabisa huyu mjomba na hamtaki kabisa kwenye maisha mama yake. Sasa siku iliyofuatia mama yake na Dave anaonekana anasafiri safari ya kibiashara, hivyo hapa nyumbani atabaki Dave peke yake. Mama huyu anamwambia mwanaye asiwalete marafiki zake kuja kupati hapa nyumbani kwake. Dave akamwelewa mama yake na akasema hatofanya hivyo. Mama huyu akamwelewa mwanaye kisha yeye akaondoka. Siku hii hii Dave anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Kenny. Wajomba wapo barabarani na Dave ndiye anaendesha gari. Ken akamwambia Dave waandae sherehe nyumbani kwao kwa kipindi hiki ambacho mama yake hayupo. Dave yeye akalikataa hili, ila Kenny akamshawishi sana na hata akamwambia mama yake hataweza kufahamu hili kwani hayupo, na Kenny akafanikiwa kumshawishi Dave, hivyo wakakubaliana wataandaa pati. Upande mwingine huku kuna mdada ambaye anaitwa Celia anaonekana analia, ikiashiria huko ambako ametokea kuna kitu ambacho hakipo sawa. Wakina Dave wao wapo kwenye gari, wamba wameweka mziki mkubwa sana, alafu wapo Kibati, na hapa kwa bahati mbaya wakasababisha ajali. Wajomba wakaogopa sana, kisha wakashuka chini na huku wanamkuta Celia amezimia. Kenny akamwambia Dave wakimbie, ila Dave akakataa. Mjomba akasema wampeleke huyu bidada hospitalini. Kenny akakubali, hivyo wakambeba na kumpandisha kwenye gari. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Sylvia anaonekana bado yuko hospitalini. Bidada yupo kwenye koma, hivyo tangu siku ile bado hajaamka. Dave na yeye yuko hapa anamtazama bidada. Kenny anampiga simu Dave na anamuuliza kama Sylvia bado hajaamka. Dave anasema bado hajaamka. Dave pia anasema simu ya Sylvia iliharibika kwenye ajali, hivyo ameshindwa kupata namba za ndugu wa Sylvia na ndio maana yuko hapa mpaka sasa, kwani madaktari walimwambia asiondoke mpaka bidada atakapoamka. Kenny yeye anamshawishi rafiki yake akimbie, ila Dave anakataa. Wajomba akiwa bado anazungumza, Sylvia anaamka. Dave akaenda kumuita daktari ili amfanyie check up. Daktari akaja hapa kisha akamfanyia check up, alafu akamwambia Dave Sylvia anaendelea vizuri kwa sasa. Dave akamwelewa daktari. Daktari huyu akaondoka. Hapa Dave akamsalimia Sylvia na akasema yeye ndiye alimgonga na gari. Pia hapa Dave anaomba msamaha kwa Sylvia kwa kitu ambacho kilitokea. Sylvia akamwambia Dave asijali, kwani hata yeye mwenyewe hakuangalia barabarani na ndio maana kilitokea kile kitu ambacho kimetokea. Hivyo anamwambia Dave asijilaumu, kwani makosa sio ya kwake peke yake. Dave akamwelewa Sylvia na akamwambia ameshindwa kuwasiliana na familia yake kwani simu yake iliharibika kwenye ajali. Sylvia akamwelewa Dave kisha akamwomba simu yake. Dave akampatia, kisha Sylvia akaandika namba ndugu zake, alafu akamwambia Dave aongee nao. Dave akawapigia kisha akaongea nao. Na baada ya hapa Dave akarudi nyumbani. Mjomba amechoka kinoma, hivyo akalala. Na baadaye kabisa mwamba akarudi tena hospitalini huku akiwa na chakula. Mjomba anamuuliza Sylvia kama ndugu zake hawajaja. Sylvia akasema familia yake wanaishi mbali sana na rafiki yake pekee ambaye anaishi hapa anaitwa Bimbo, na yeye ameenda vacation na familia yake, hivyo hapa hana mtu mwingine ambaye atakuja kumwangalia. Dave akamwelewa Sylvia na akamwambia asijali, yeye atakuwa naye hapa. Sylvia akafurahia sana, kisha Dave akamwandalia chakula bidada, na hapa Sylvia akaanza kula. Na baada ya siku kadhaa kupita, Sylvia anaruhusiwa kurudi nyumbani kwani anaendelea vizuri, na hapa Dave ndiye amemleta nyumbani kwake. Bidada anamshukuru sana mwamba. Dave akamwelewa, kisha mjomba akaondoka. Dave alivyorudi nyumbani kwao akakuta mama yake amesharudi. Mama huyu anamwambia Dave amerudi masaa mawili aliyopita na Dave hakuwepo nyumbani, hivyo anamuuliza mwamba alikuwa wapi. Dave akasema alikuwa na kazi. Mjomba anamficha mama yake juu ya mkasa ambao ameupata. Mama huyu akamwelewa mtoto wake na akamwambia amemletea zawadi. Dave akafurahia sana, kisha wakaenda kuziangalia hizo zawadi. Sylvia yeye yuko peke yake nyumbani kwake, na hapa Bimbo anampigia simu na anamuuliza anaendeleaje. Sylvia anasema anaendelea vizuri, ingawa anapitia wakati mgumu sana kutembea na magongo, ila ameshaanza kuzoea. Sylvia akafurahia na akamwambia siku sio nyingi atarudi, hivyo break ya kwanza itoka nyumbani kwa Sylvia. Sylvia akafurahia sana, kisha mabinti hao wakaagana. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi Sylvia anaonekana anaandaa madiko, kisha baada hapa akakaa sitting room ili afanye kazi zake, ila Sylvia anaonekana ana mawazo mengi sana, na hapa bidada akiwa anataka kuinuka anadondoka, ila good luck kwake Dave ndiye alikuwa anaingia hapa, hivyo mjomba Inua. Kisha akaenda kumletea Sylvia dawa za maumivu. Bidada akazipiga. Dave yeye anamuuliza Sylvia kama hana msaidizi. Sylvia anasema hana, yeye anafanya kila kitu mwenyewe. Dave akamwonea huruma sana, ila akamwambia yeye atakuwa anakuja hapa kwa ajili ya kumsaidia. Sylvia akafurahia sana. Siku nyingine tena Dave anakuja kumtembelea Sylvia kama alivyoahidi. Sylvia anampokea vizuri sana mwamba. Wajomba wanaonekana wanapatana sana, na hapa Dave anampikia Sylvia na Sylvia akakipenda sana hiki chakula. Na wajomba wakiwa wanapiga story, Dave anamuuliza Sylvia siku ile ambayo ajali ilitokea alikuwa anatokea wapi. Hapa Sylvia akabadilika na bidada anaonekana ana huzuni kinoma. Hapa Sylvia akaanza kuelezea kwa siku ile alikuwa ametoka nyumbani kwa mchumba wake ambaye alimwahidi wataoana, na huko alimkuta mjomba akiwa yupo kitandani na binti mwingine. Hivyo hilo tukio lilimvuruga sana na ndio maana ile ajali ilitokea. Dave akamwonea huruma sana Sylvia. Sylvia yeye anaongea kwa uchungu sana na Dave akamtuliza bidada. Na baada ya kutoka hapa, Dave akarudi nyumbani kwao na huku akamkuta mchumba wa mama yake. Mzee huyu anamsalimia Dave, ila Dave anamtazama tu, kisha yeye akapandisha chumbani kwake. Mzee huyu yeye anamtazama tu Dave. Kesho yake tena Dave akaenda nyumbani kwa Sylvia. Hapa wamba wanapiga story na wajomba wanazidi kujuana vizuri kuhusiana na kila mmoja pamoja na kazi ambazo wanazifanya. Sylvia pia hapa anasema ana miaka 37 na yupo single. Dave akamwambia Sylvia alikuwa hana haja ya kusema hayo yote, na siku hii wajomba wakapiga story sana. Sasa siku nyingine tena Dave na Ken wanaonekana wanacheza game, na hapa Ken anamuuliza Dave, Sylvia anaendeleaje? Dave akasema yupo sawa na jana tu alikuwepo nyumbani kwake. Hapa Ken akamhisi Dave ameshaanza kumkubali yule bidada. Mjomba anamuuliza rafiki yake kama hajanasa kwa yule mshangazi. Dave akasema hajanasa, yule ni rafiki yake tu na kuna kitu kingine ambacho kinaendelea pale. Ken akamwelewa rafiki yake na Wamba akaendelea kucheza game. Kesho yake tena Dave anaonekana yupo nyumbani kwa Sylvia. Mwamba anamchua mguu bidada. Muda huu mlango unagongwa, hivyo Dave akaenda kufungua na mgeni anaingia hapa. Huyu mgeni ni Bimbo, yule rafiki yake na Sylvia. Sylvia akafurahia sana kumwona Bimbo na bidada akamtambulisha Dave kwa Bimbo. Dave hapa akawaaga ili Wamba wazungumze vizuri bila kubanwa. Sylvia akamruhusu Dave kuondoka na Dave akaondoka. Bimbo na Sylvia wakabakia hapa, na Sylvia anasema licha ya kumfumania yule mchumba wake, mjomba hajawahi kumtafuta tangia siku ile, na sasa miezi miwili tayari imeshapita. Bimbo akashangaa sana, ila akamwambia rafiki yake mtu sahihi kwa ajili yake atakuja. Bimbo anamuuliza Sylvia kumuhusu Dave. Sylvia anasema Dave ni rafiki yake tu na kuna kitu kingine pia. Sylvia anamtoa mashaka Bimbo na anamwambia yeye hawezi kuwa na uhusiano na Dave kwani Dave ni mdogo sana kwake. Bimbo akamwelewa, ila Bimbo anamtazama kwa jicho fulani hivi, kwani anafahamu kabisa kwa Sylvia ameshaanza kumkubali mjomba na mapenzi hayafichiki. Okay, sawa. Dave yeye anaonekana anaingia nyumbani kwao na hapa anamkuta mama yake. Mama huyu anamuuliza mwanae siku hizi huwa anaenda wapi, kwa maana muda mwingi anakuwa hayupo nyumbani. Dave akasema ana mishemishe zake tu. Mama huyu akamwelewa mwanae. Na baadaye usiku Dave anaonekana anaongea na Sylvia. Wajomba wanapiga story sana, kisha wanaagana. Na kesho yake mapema kabisa Dave anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwa Sylvia na hapa anapika. Kisha baada hapa Dave akarudi nyumbani na hapa mjomba anaonekana anacheza game na Kenny. Mjomba pia anaonekana tayari ameshaanza kumkubali sana Sylvia. Mwamba anazoom picha tu, Kenny yeye anatazama tu. Sylvia na yeye anaonekana ameshaanza kuvutiwa na Dave. Hapa na yeye anazoom picha za mjomba. Pia mguu wake sasa unaendelea vizuri. Dave anafurahia sana na hata anampongeza. Dave na Sylvia wanazidi kuwa na karibu. Hapa Dave anapiga simu na mama yake. Mwamba akajivuta pembeni ili azungumze na mama yake, na mama huyu anamwambia mwanaye leo ni siku ya kuzaliwa kwa mchumba wake, hivyo ameandaa birthday party kwa ajili ya Mwamba, na mama huyu anamtaka Dave arudi nyumbani. Dave akasema yeye alisapoti kabisa hilo na hawezi kurudi. Mama huyu akamlazimisha sana Dave, ila Dave akakataa. Sylvia yeye alisikia haya mazungumzo na akamwambia Dave inambidi amkubali Mwamba aingie kwenye maisha ya mama yake. Dave akamwelewa Sylvia kisha akakubali kwenda kwenye hiyo birthday party. Hivyo kupitia Sylvia, Dave ameshaanza kumkubali baba yake wa kambo. Dave yeye akaenda kwenye hii birthday party na huku Mwamba akasherekea, na mjomba kwa mara ya kwanza anaonekana ameshaanza kumkubali Mwamba. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, siku ya kuzaliwa kwa Sylvia inafika na saa 6 usiku Dave anampiga simu Sylvia. Mjomba anamtakia heri ya kuzaliwa, alafu anamwambia kesho jioni itawabidi waende out. Sylvia akakubali, na kweli kabisa kesho yake Sylvia na Dave wakatoka auti na wajomba akiwapo sehemu wanakula good time. Kuna binti ambaye alisoma na Sylvia anawaona, hivyo anakuja kuwasalimia. Huyo binti anamtazama sana Dave. Sylvia akajishtukia na akasema Dave ni mpoa wake. Dave hapa akamind sana ila akusema, kisha akamrudisha nyumbani Sylvia. Sylvia anamwomba msamaha Dave kwa kitu ambacho kimetokea. Dave akamwelewa Sylvia na akamwambia anampenda. Sylvia akasema amemzidi miaka mingi sana, hivyo wao hawezi kuwa na uhusiano. Dave akataka kumchapa busu Sylvia, ila Sylvia akakataa. Bidada anasema amemzidi umri Dave na pia hana hizo hisia za kimapenzi na Dave. Dave akamind sana, kisha mjomba akasepa zake. Na mjomba alipofika nyumbani kwao anaonekana yupo kitandani. Mwamba anatafakari mambo ambayo yamemtokea siku ya leo. Kesho yake Sylvia anamadisia Bimbo juu ya kitu ambacho kimetokea jana kati yake na Dave. Dave na yeye anamadithia Kenny, ila Kenny yeye anacheka kinoma. Bimbo na yeye anamwambia Sylvia amkubali Dave kwani umri sio tatizo. Sylvia akakata kata kata, yeye anasema yeye na Dave wamepishana parefu, hivyo hawezi kuwa na uhusiano. Bimbo akamwelewa Sylvia. Siku hii yule mwamba ambaye Sylvia alimfumania anakuja hapa. Huyo mjomba jina lake anaitwa Ian. Mwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, na mjomba anafahamu kabisa weakness ambayo Sylvia anayo, hivyo mwamba amekuja na pete kabisa, kwani anafahamu kwa Sylvia anatamani sana kuolewa. Mjomba akaomba msamaha, kisha baada ya hapa mwamba akampropose Sylvia na Sylvia akakubali, hivyo mjomba akamvalisha pete Sylvia. Pia hapa hapa wamba akakubaliana kwa baada ya miezi miwili kupita watafunga ndoa. Sylvia akafurahia kinoma na hata akasahau kabisa kitu ambacho kimemtokea siku sio nyingi. Pia mjomba hakuishia hapa, akampatia Sylvia zawadi ya gari. Sylvia akafurahia kinoma. Wajomba wakarudi sitting room na hapa wanazungumza, ila mlango unagongwa. Ian akaenda kufungua mlango na huku akamkuta Dave. Dave mwenyewe akashangaa sana kumwona huyu mjomba. Dave akaingia ndani, Sylvia na yeye akashangaa kinoma na kumwambia Ian awapishe ili yeye azungumze na Dave. Ian akakubali, ila kabla hajaondoka akamchapa busu kwanza Sylvia, alafu akasepa. Dave yeye akashindwa kuvumilia kitu ambacho amekiona hapa, hivyo mjomba akasepa, ila Sylvia akamfuata na kuamba wanazungumza. Dave anamuuliza Sylvia ni nini ambacho kinaendelea. Sylvia akasema amerudiana tena na yule ex wake na sasa ameshachumbiwa. Bidada anamwomba msamaha Dave kwa hiki ambacho kimetokea. Dave akazidi kudata kisha akaondoka. Mjomba akarudi nyumbani kwao na hapa sitting room akamkuta mama yake yupo na mchumba wake. Mjomba akawatazama kwa jicho fulani hivi, alafu yeye akaenda chumbani kwake. Mama huyu akajua kabisa kwa mwanaye yuko sawa, hivyo akamfuata chumbani kwake na huku anamuuliza mwamba ana shida gani. Dave yeye ana hasira kinoma na akamwambia mama yake aondoke. Mama huyu akamwelewa na akamwambia hasira zikitulia basi atarudi kuzungumza naye, alafu yeye akasepa zake. Dave yeye anaonekana amevurugwa kinoma na hapa anakumbuka zile momenti zote ambazo alizipitia yeye na Sylvia. Sylvia yeye yupo na Ian. Mjomba ana force show ila Sylvia anamkataa. Mwamba akatulia. Sylvia yeye anaonekana hafurahi kabisa kurudiana na Ian, ila ndo hivyo, Ian ndio mtu pekee ambaye analingana naye umri na anatarajia mjomba atamuoa siku sio nyingi. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, mama kana Dave yupo na mchumba wake na hapa analalamika kwa mtoto wake siku hizi anakataa kula kabisa. Pia mjomba hana furaha, hivyo ana mashaka mtoto wake asije akadhurika. Mama huyo anasema Kenny amesafiri, hivyo mtoto wake hana mtu wa kuongea naye. Huyu baba wa kambo akamwambia mama yake na Dave asiwe na shaka, yeye ataenda kuzungumza naye. Mama huyu akamwelewa. Mjomba akachukua chupa ya wine kisha akaenda chumbani kwa Dave na kuamba wakayajenga. Mzee huyu akatambua kabisa kila kitu ambacho Dave anakipitia. Hapa akamshauri na Dave akamwomba sana mwamba asimwambie chochote mama yake. Huyu mjomba akakubali. Sylvia na yeye anaonekana yuko na Bimbo. Sylvia anasema tangia amerudiana na Ian hawajawahi kufanya tendo, kwani hana hisia naye tena. Bimbo akamshauri Sylvia arudiane na Dave, kwani hisia zake kwa Ian tayari zimeshaisha na mtu pekee ambaye ana hisia naye ni Dave peke yake. Sylvia akalikata kabisa ile jambo na hata akasema yeye na Dave wamepishana parefu sana kwenye umri, hivyo hawezi kurudiana na Dave, ni bora abaki na Ian. Bimbo akamwelewa rafiki yake, ila akamwambia kitu ambacho yeye akitaki ni rafiki yake amechelewa kuolewa alafu aje olewe na mtu ambaye sio sahihi. Sylvia yeye anasisitiza kuwa hawezi kurudiana na Dave kwani wamepishana umri parefu sana. Dave yeye anaonekana anaendelea vizuri. Hapa mama yake anamwambia kwa siku sio nyingi anaenda kuolewa na huyu mjomba. Dave akilibariki hili na familia nzima ikapatana. Hivyo kuanzia sasa Dave na baba yake wa kambo tayari washaanza kukubaliana. Sasa huku kwa Sylvia, bidada anafuma message za ajabu sana ambazo Ian ametumiwa na mchepuko wake. Wambo anaonekana wamekubaliana wakutane hotelini. Sylvia akamaindi kinoma na hapa akamuuliza Ian kuhusu hizi message. Ian akasema Sylvia anamnyima tendo, hivyo alikuwa anaenda kujipoza. Hapa Sylvia akazidi kukasirika na bidada akamwasha kofi mzee baba Ian na akamwambia kuanzia sasa wameshaachana, hivyo Paki vitu vyake alafu aondoke nyumbani kwake. Mjomba akakubali. Na baada ya tukio, Sylvia akampiga simu Dave na akamwambia aende nyumbani kwake. Dave akaenda na wamba wakazungumza. Pia hapa wajomba rasmi wakaanzisha mahusiano. Sylvia ameshakubali kudate na Dave licha ya kupishana umri. Sasa siku moja Sylvia na Bimbo wakiwa hapo restaurant wanapata chakula, mama kina Dave akawaona, hivyo akawafuata. Hapa tunagundua hao wote walisoma shule moja ya sekondari, na mama kina Dave aliacha shule kwani alipata ujauzito wa Dave akiwa na umri wa miaka 15 tu, hivyo walihama hata mji, na mtu ambaye alimpatia ujauzito alikimbia, hivyo mpaka leo hafahamiki yuko wapi. Wajomba wakafurahia sana kuonana hapa, kisha wakasalimiana, alafu wakabadilishana namba za simu, na baada hapa mama kina Dave akaondoka. Siku hii hii mama kina Dave anaenda chumbani kwa Dave, na huku anamkuta Dave amelala huku akiwa ameshikilia simu, na muda huu simu ya Dave ikaanza kuita na namba ni ya Sylvia. Mama huyu akaipokea. Hapa akasikia sauti ambayo kama anaifahamu, ila mama huyu yeye hakuzungumza kitu chochote. Alichokifanya akachukua hiyo namba alafu akaandika kwenye simu yake, na hapa likaja jina la Sylvia. Mama huyu akashangaa kinoma. Na kesho yake asubuhi Dave anaonekana anaongea na Sylvia, na Sylvia anasema jana alimpiga simu mjomba akaokota, ila hakuongea kitu chochote. Dave akasema yeye hakumbuki kabisa hicho, yeye jana aliwahi kulala, ila mwamba anasema sasa hivi ameshamaliza kujiandaa, hivyo muda sio mrefu atakuwepo nyumbani kwa Sylvia. Sylvia akamkaribisha. Dave akatoka hapa na kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Sylvia, huku akakuta Sylvia ameandaa mambo ya kiromantiki kinoma. Wajomba akiwa hata hajatulia vizuri, mama kina Dave anaingia hapa. Mama huyu analeta fujo sana na anasema Sylvia ni mkubwa kwake, na hata alimwona mama yake na Dave akiwa na ujauzito wa Dave, hivyo hajabariki kabisa hawamba wawe na uhusiano. Dave yeye hataki kuelewa kabisa anachokisema, yeye anampenda Sylvia na kumwacha hawezi. Hapa vurugu zikatokea, Sylvia akamwambia Dave na mama yake waondoke nyumbani kwake, wamba wakasepa. Na wajomba baada ya kufika nyumbani, mama kina Dave akaendelea kumfokea Dave, ila kitu ambacho Dave anakisema yeye anampenda Sylvia na kumwacha hawezi. Na baadaye usiku Dave akarudi tena nyumbani kwa Sylvia. Mwamba anagonga mlango, ila Sylvia hakumfungulia. Mjomba akapanda kwenye gari ili arudi nyumbani, ila mwamba ana mawazo sana, na kwa bahati mbaya akapata ajali. Dave na yeye akayupo kwenye koma, na madaktari wanasema hawafahamu ni lini mjomba atamka, kwani inaweza kuchukua masiku, wiki au mwezi, hivyo wao watambui mjomba atamka lini. Mama yake na Dave akalia sana, ila huyu baba wa kambo wa Dave akampiga simu Sylvia na kumhadithia kila kitu kwa Dave alipata ajali na mpaka sasa yupo kwenye koma. Sylvia akadata kinoma, kisha akaenda huko hospitalini, huku mama yake na Dave akataka kumzingua Sylvia, ila huyu baba akawatuliza. Huyu mjomba akamwambia mama yake na Dave wampatie nafasi Sylvia, kwani Dave akisikia sauti ya Sylvia alafu anampenda sana, anaweza akamka. Mama huyu akamwelewa, kisha wao wakatoka nje na kumwacha Sylvia akayupo na Dave peke yao. Hapa Sylvia anazungumza akiwa na imani kabisa kwa Dave anamsikiliza. Bidada anaelezea namna ambavyo anampenda sana Dave. Bidada anaongea kwa uchungu sana, na hapa Dave akaamka. Sylvia akaenda kuita madaktari, na baada ya wiki kadhaa kupita tunamwona Dave sasa anaendelea vizuri na penzi lake na Sylvia limestawi sana. Wajomba wanapendana kinoma, na hii mama yake tayari ameshabariki, hivyo mjomba sasa analioa lishangazi na mzigo ukiishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikukumbushe tu kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu napozoka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.